Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, na poleni wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotupata wa kivuko cha MV Nyerere. Ikiwa leo ni siku ya nne, ni siku ya kuhitimisha maombolezo ya kitaifa. Tuendelee kuwapa pole wale wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kutokana na msiba huu, na pia kuwatakia heri wale ambao wamenusurika ili waweze kupona na kurejea katika majukumu yao. Nitakupitisha katika magazeti ambayo kwa siku ya leo yametawaliwa na habari kubwa kuhusiana na maziko ya kitaifa kwa wale ambao walipoteza maisha, baadhi ambao walikosa ndugu zao kuwatambua, lakini pia ambao ndugu zao waliwatambua lakini wakaamua kwamba wazikwe katika makaburi ya pamoja. Kupitisha katika magazeti mtakuwa nami Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema waliokufa MV Nyerere wazikwa kitaifa, Rais Magufuli avunja bodi TEMESA. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha askari wa vikosi mbalimbali wakishusha kaburini masanduku yenye miili ya baadhi ya wananchi waliokufa kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere hivi karibuni. Mtazamaji wa NEC TV, hili ni tukio ambalo limefanyika jana kule katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Habari nyingine katika gazeti hili inasema JPM awapongeza trafiki kwa kazi nzuri. Ni habari katika gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi, maziko ya kitaifa, Waziri Mkuu Majaliwa aongoza waombolezaji Ukara, atangaza kujengwa mnara. Aahidi kivuko cha muda, kazi ya kuibua MV Nyerere ikianza chini ya JWTZ. Rais Magufuli avunja bodi ya wakurugenzi TEMESA. Lakini pia habari picha ni ile ile ikionyesha maziko ya wale waliofariki. Lakini pia hapa kuna takwimu inasema waliopoteza maisha katika ajali ya MV Nyerere 224 ni jumla ya miili ya watu ambao imeshapatikana. Kati ya hiyo 219 imetambuliwa na ndugu zao. 143 ni idadi ya wanawake waliokufa katika ajali hiyo, kati yao 17 ni watoto. 81 idadi ya wanaume waliokufa katika ajali hiyo, kati yao 10 ni watoto. Hizi ndizo habari kubwa katika gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru, mapya yaibuka, waliohusika wakamatwa, waanza kuhojiwa, maiti 9 zazikwa pembezoni mwa eneo la tukio, Rais Magufuli aivunja bodi ya TEMESA. Ni habari kubwa katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha ile ile ikionyesha habari picha hapa inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shada la maua katika kaburi la mmoja ya wananchi waliofariki katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere kilichozama katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza hiyo jana. Tukio hili limefanyika jana. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Uhuru inasema Profesa Lipumba avunja ukimya, asema nenda Maalim Seif wasalimie Chadema, asema CUF haina mpango wa kususia uchaguzi mdogo wa madiwani. Ni habari katika gazeti Uhuru. Gazeti Mtanzania, ajali ya MV Nyerere, JPM atumbua vigogo 6, wengine wachunguzwa na vyombo vya dola, idadi ya vifo yafikia 224. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mbaroni kwa utoaji tiketi feki mwendo kasi, yumo kigogo Yudat. Hili ni gazeti Mtanzania. Gazeti Nipashe, huzuni majonzi simanzi. Hii ndio habari kubwa kabisa katika gazeti hili, na habari picha hapa ikionyesha miili ya baadhi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere kilichozama ziwa Victoria, kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe, ikizikwa jana katika makaburi yaliyopo kijiji cha Bwisya kisiwani Ukara jana. Maziko hayo yaliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hii ndio habari kubwa katika gazeti Nipashe, na habari picha hapa ikionyesha shughuli ya maziko ikiwa inaendelea. Gazeti Citizen ni ile ile kuhusiana na maziko ya watu waliofariki katika ajali.
Ya kivuko cha MV Nyerere, na habari picha hapa ile ile ikionyesha askari wa jeshi la JWTZ wakishusha moja ya jeneza katika kaburi. Ni katika maziko ya pamoja yaliyofanyika jana. Ni habari katika gazeti The Citizen. Gazeti Guardian inasema mameneja wote wanaohusika na kivuko cha MV Nyerere wamekamatwa, wako chini ya ulinzi. Lakini pia habari picha ile ile ikionyesha majeneza ya watu waliofariki katika mkasa huo, na hapa yakielekea kutumbukizwa katika makaburi. Ni katika maziko ya pamoja yaliyofanyika hiyo jana. Habari nyingine inasema watalii kupanda mlima Kilimanjaro ni katika kutetea haki za watu wenye albinism. Ni habari katika gazeti The Guardian. Gazeti Daily News, habari kubwa ni ile ile ya maziko ya pamoja. Utulivu wa tawala ni katika kuwaaga wale waliofariki. Wakati huo huo wanaohusika na kivuko cha MV Nyerere wakamatwa na waanza kuhojiwa. Ni habari katika gazeti Daily News. Lakini pia habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shada la maua katika moja ya makaburi. Ni katika maziko hayo yaliyofanyika jana kule kisiwani Ukara. Lakini pia habari nyingine hapa inahusiana na hiyo inasema wengi wawakumbuka wahanga wa ajali hiyo. Na hapa habari nyingine inasema JPM awataka trafiki kuwa wakali lakini kutenda haki. Ni habari katika gazeti Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa haraka kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Nikianza na gazeti hili la Daily News inasema magoli 100, Bocco ambaye amefunga magoli 100 kuikosa Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema timu ya Savio kutetea taji la RBA. Ni habari ya michezo katika gazeti Daily News. Gazeti The Guardian ni Kagera Sugar yaizuia Mbeya City na yatoka draw, ni katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni mashindano kuhusiana na mashindano ya kombe la Sima Jimbo kufanyika kuanza mwezi ujao. Ni habari ya michezo katika gazeti The Guardian. Mtazamaji, gazeti The Citizen, habari kubwa ya michezo ni kuhusiana na nyota Bocco ambaye ameirejesha Simba katika kiwango chake kwa staili ya aina yake. Gazeti Nipashe michezo, Bocco aishusha pumzi Yanga, sababu Okwi bench, Kagere akirudisha furaha Msimbazi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yondan kamili kuivaa Simba. Ni habari katika gazeti Nipashe. Gazeti Mtanzania ni ile ile ya Bocco aweka rekodi ligi kuu. Hii ndio habari kubwa ya michezo katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, Simba utamu kolea, Bocco kuikosa Yanga, Azam yagawa koni Kirumba. Lakini pia kuna habari nyingine ni kuhusiana na ligi kuu ya Mtesa Zaher. Kuna habari hapa inasema Chelsea ngoma ngumu. Lakini pia habari nyingine inasema Diamond amkumbuka Zari. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, Bocco kuikosa Yanga, Simba ya takata. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mtanzania atwaa medali afuzu mbio za dunia. Ni habari za michezo katika gazeti Mwananchi. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo. Habari kubwa ni kuhusiana na Bocco kuikosa Yanga Jumapili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF matatani. Lakini habari ya mwisho tunayomalizana katika gazeti hili la Habari Leo inasema Chelsea yanusurika kipigo. Ni habari ya mwisho ambayo nimehitimisha nayo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Ni kukumbushe tu kwamba leo tunakwenda kuhitimisha yale maombolezo ya siku 4 za kuwaombea wenzetu waliofariki katika ajali Ya MV Nyerere. Nikutakie maombolezo mema, lakini pia nikutakie Jumatatu njema tunapokwenda kuianza wiki hii. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, asante na asubuhi njema.